Barabara kabisa, swadakta kabisa. Karibu tena msikilizaji, saa 4:24 tuko pamoja mpaka saa 5. Msikilizaji, mimi nilikuahidi kwamba leo siko peke yangu na nina furaha tele, manake mwenza wangu amerudi, na tuliambiwa na Umar Abude amerudi kwa kishindo kama Echoes of War.
Mhm. Mtu mzima yule.
Unamsikia sauti yake. Madina, karibu sana.
Mm.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu tuambie ulikuwa wapi?
Mwa. Ehe.
Na utanilipa, manake nilikuwa naulizwa Madina ako wapi. Mimi kila siku natafuta jibu la kuwapa watu.
Eh. Nashukuru. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza zangu salamu ziwafikie wapendwa wasikilizaji. Jamani, siku ni nyingi nimewapeza.
Ndio.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia neema ya kujumuika tena. Nilikuwa mapumziko mafupi ambapo nimemleta mama yetu na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mashallah.
Wajua, yani kuenda kujifungua ni kufa kupona, na ukipona salama ni neema kubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu na nawashukuru wote ambao waliniombea dua.
Kweli kabisa.
Poleni, nilienda kimya kimya.
Mtoto wa kike, tunafurahi ulipata mtoto wa kike this time round.
Eh, alhamdulillah. Sasa nashukuru.
Tukuombea sana Madina, tulikuombea sana.
Na kwanza Samira, nakushukuru sana, umekuwa ukiniombea.
Na
Unajua mimi mama boys rasmi nilikuwa nimejipa tag.
kwa kweli ulikuwa mama boys, na mimi nikakwambia sasa huyu wa mwisho, sijui kama ni wa mwisho kulingana na wewe.
Mm. Ehe. Eh. Mungu ndo mjuzi zaidi, wacha tuseme hivyo.
Nikasema huyu ambaye ulikuwa umembeba mara ya mwisho alikuwa ni tofauti sana.
Ehe.
Madina alikuwa na furaha kweli kweli. Nikasema huyu mtoto basi, huyu mtoto ni tofauti sana. Huyu this time atakuwa ni mtoto wa kike, na tunashukuru Mwenyezi Mungu alikujalia sana.
Naam. Mhm. Nakushukuru Samira, namshukuru Mwenyezi Mungu na namwomba Mwenyezi Mungu awajalie wote ambao wana watoto, awajalie kizazi cha heri.
Naam. Ndio. Amin.
Samira na wenzako awajalie waume wa heri, Mwaha na kikundi chake, Mwenyezi Mungu awajalie wake wa heri.
Aha. Amin. Allahumma amin. Amin.
Yani na sisi atuhifadhie watoto wetu, atuzidishie kizazi, azidi kukikuza salama katika njia iliyonyoka.
Amin. Amin.
Yote 9 10, nashukuru na nafurahi, nashukuru Samira.
Ndio. Karibu sana. Alright.
Ehe, umzima naona nakupongeza mashallah.
Haya.
Naona siku hizi mpishi hodari.
Kipindi ilishikilia.
Yani viatu ulivivalia ulitoshea.
Nilitoshea lakini. Okay. Thank you so much.
Sasa siwezi toshea viatu vyako na nakupongeza sasa umekuwa mpishi hodari. Itabidi nikutembelee.
Mwanamke jiko anasema.
Ala, ama kuna mazuri hivi karibuni. Wajua Mungu akujalie.
Insha Allah, wewe sijua.
Wajua ukiona nilielezwa, ukiona mtoto wa kike anataka kujifunza kupika, anataka kujua mambo ya urembo urembo, anataka kujua sijui dera latest ni gani, jua posa ishafika.
Mapishi mapishi. Iko njiani.
Lakini na kuombea na naombea wote ambao bado hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awajalie waume wa heri, na sisi ambao tuko katika ndoa Mwenyezi Mungu atusahilishie, ajalie ndoa zetu zidumu, tuishi kwa amani na upendo.
Amin insha Allah. Amin. Ndio.
Naam.
Alright. Haya, tuingie kwenye mada yetu ya leo msikilizaji.
Mhm.
Madina, kuna huyu jamaa ambaye pia ni ndugu yetu wa Kiislamu ambaye ametuma ujumbe, na huu ujumbe nimeikalisha sana.
Mhm. Mhm.
Alitaka ushauri wetu, nikasema tutakaporejea kipindi cha Women's Corner siku ya leo ya Jumatatu, basi tutazungumzia hii mada yake.
Naam. Mhm. Naam.
Anasema alimpenda mwanamke fulani na kutaka kumuoa, lakini yule msichana alikuwa na mtu ambaye alikuwa tayari anataka kumuoa.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini alimtongoza, hakukubali, kisha akaolewa tu na yule ambaye alikuwa naye.
Mhm.
Yule mwanamke alikuja akaolewa, akazaa watoto wawili ndani ya ndoa.
Mhm.
Baada ya hapo balaa likaingia kwenye ndoa, akaachwa yule mwanamke.
Mhm.
Kisha huyu mwanamume akaona amepata nafasi, akasema kwamba huyu manake nilimtaka kwa mara ya kwanza sikumpata, alikuwa na mtu, kwa sasa nina nafasi.
Mhm.
Akafanikisha ajenda yake ya kutaka kumuoa, akamtongoza tena na akafanikiwa kumuoa, manake tayari ameshaachwa.
Mhm. Naam.
Lakini yule msichana alikaa eda, akamaliza siku zake na alikuwa tayari kwa kuolewa, ndiyo vile sheria inavyotaka.
Mhm. Vile sheria inavyosema. Mm.
Kwa hivyo Huyu mwanamume akamuoa.
Mhm.
Kisha baada ya ndoa yao Madina, hapo ndo balaa likaanza, manake watu walikuwa wanauliza kwa nini familia yake ilimtenga na kumkashifu, kumtusi, matusi yote, hebu yataje. Wakasema kwamba huyu msichana alikukataa kwa mara ya kwanza. We ulikuwa mvulana, huyu ni msichana, mkatongozana akakukataa. Ni vipi unamuoa wakati ameshaachwa? Kuna kitu gani ambacho kimetokea? Sasa huyu mwanamume ametengwa na familia yake, ametengwa na marafiki. Sasa mimi nauliza, je, huyu mwanamume ako na kosa gani mpaka atendewe mambo kama haya?
Anatukanwa, anasimangwa.
Ndio.
Jamani Samira, sisi wanadamu tunaelezwa mwanadamu ashakumsi matusi, tunaambiwa wanadamu viumbe wazito, yaani hawabebeki.
Ndio.
Ushaona kama matumbo vile, matumbo hata ukajaribu vipi hayabebeki. Lakini naomba Mungu atusamee, atuongoze.
Amen.
Huyu mwanadamu hatawahi ridhishwa. Yaani Samira ukaamua sasa mimi nitaridhisha mtu fulani, hauwezi mudu kuridhisha. Alafu jambo lingine sisi wanadamu tunasahau kadari. Jamani, kadari ishaandikwa na kila kitu kimepangwa kwa wakati wake.
Ndio.
Huyu ndugu ule wakati alikataliwa kwa sababu ilikuwa haijapitishwa kuwa ameandikwa kuwa mume wake. Sasa amekubalika kwa sababu ishaidhinishwa na Mwenyezi Mungu kuwa sasa wakati wa yeye kumuoa umefika. Sasa sisi yatuwashia nini jamani? Badala tufurahikie huyu binti amestirika. Nadhani wanadamu tuache.
Lakini kwa upande mwingine, kwa upande mwingine huyu binti hebu tujieke kwa viatu vya huyu mwanamume na tukumbuke kwamba sisi ni binadamu, hatuna roho ya chuma. Huyu mwanamume alimtongoza huyu binti akamkataa wakati huo na hajawahi oa tena.
Na hajaoa tena huyu mume.
Ni vipi, mtu atauliza, ni vipi wewe wakati umeshaachwa ndo unakubali posa yangu? Ni vipi?
Samira,
Ni kwamba hauna option nyingine au vipi? Hiyo ndo swali ambalo watu wanajiuliza.
Labda nikijiweka katika viatu vya huyu mwanadada, yaweza kuwa mambo mawili. Sawa, inaweza kuwa sasa hivi hana option, hii ndio the only option, au baada ya kuolewa aligundua, akajutia sana, akasema heri ningemkubali yule.
Heri ningemkubali Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu bahati mbaya katika jamii yetu Samira, sisi mabinti tunaangalia vigezo havina maana. Tunaangalia pesa. Nilishangaa juzi mwingine anaangalia urefu. Yaani unaangalia vigezo ambavyo havina maana.
Havina maana.
Sawa, ni nyongeza, lakini tunaelezwa angalia vitu muhimu na tumeelekezwa kwanza mwanamume awe na dini. Hayo mengine ni nyongeza.
Ndio.
Sasa sisi tunaangalia vitu ambavyo ni vya kuisha kama pesa.
Ndio.
Uzuri Samira atazeeka ta ule uzuri utaondoka. Lakini mwanamume ambaye ana dini, mwanamume ambaye ni mja mwema, milele utaishi na furaha. Sasa labda huyu binti alijutia, na ni wangapi hujutia?
Ndio.
Wengi.
Wengi,
Kwa sababu mtu aliangalia kigezo ambacho kina maana. Mimi sasa yani naomba jamii isilaumu, isikashifu huyu mume, kwa sababu huyu kijana ina maana alikuwa na mapenzi ya kweli. Na ukiangalia visa mbalimbali, hata nyumbani, mitaani, yani huyu mwanamume akipenda, amependa.
Ndio.
Ushaisikia mwanaume arogwi, akipenda amependa.
Amependa.
Kweli. Sasa huyu ina maana alipenda na alikuwa na imani ipo siku nitamuoa, haijalishi ameolewa hajaolewa. Sasa msimlaumu. Yasemekana vipi?
Hayo ndo mapenzi ya ukweli, eh? Love is blind.
Love is blind, lakini mimi nasema love is not blind. Wewe mwenyewe ndio unajifanya kipofu. Kwa sababu ukiamua mimi si kipofu, hautakuwa kipofu. Ni sisi tuna, kwa sababu wakati hilo penzi ama matatizo yatakapoingia katika hilo penzi ndio utagundua love is not blind. Ilikuwa ni ashakumsi matusi, yani ujinga wako wa boli.
Love is blind katika hili swala la huyu jamaa. Tunamaanisha kwamba huyu mwanamume japokuwa amekashifiwa, Ameona huyu ni binti ambaye tayari alikuwa amemtongoza akamkataa, akamkubali jamaa mwingine, akaingia kwa ndoa, akazalishwa watoto wawili na akaachwa, na bado amemkubali huyu, kwa sababu watu wengine wa huko nje na ambao pia ndo tunaona wanamkashifu, wao wanaona hivyo, lakini huyu haoni.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeye yuko positive, wale wengine wako negative.
Anaona dua yake imejibiwa.
Wale wengine wanaona huyu msichana ni alikukataa mara ya kwanza, ni vipi unamkubali wakati ambapo sasa hivi hana option na mambo yake yamerudi chini.
Mhm. Naam. Mm. Mhm.
Lakini Madina, nataka ni wakaribishe wasikilizaji pia tupate maoni yao.
Kweli.
Huyu bwana atafanya nini katika situation kama hii?
Ama ni sawa vile alivyofanya, ama kama wanavyosema alifanya jambo ambalo yani halifurahishi.
Ni sawa alichofanyiwa? Ehe. Je, kulingana na hiki kisa, unadhani kwamba huyu bwana amefanya makosa?
Mm. Hajafanya makosa Samira, hajafanya.
Hajafanya makosa.
Mi kwanza nampongeza.
Haya, hebu tusikie, wacha tusikie maoni ya msikilizaji, lakini tupate matangazo mawili alafu tutarudi kuchukua simu yako msikilizaji, usiende mbali.
Mhm.
Did the offer for the holy month of Ramadan pass you by? Maybe you did not plan well. Then do not